Our Father and our God,
Baba yetu na Mungu wetu,
we are here, your people,
sisi ni watu wako na tuko hapa
hungry for your word,
kwa kweli tukiwa na njaa ya neno lako,
hungry to know you,
kwa kweli tukiwa na njaa ya kukufahamu wewe, kwa kweli tukiwa na njaa ya kupata mibaraka yako, na tunaomba utubariki
hungry for your blessings. And we pray that you bless us. And even those watching on social media,
hata wale ambao wako katika mitandao ya kijamii wakitufuatilia, wabariki wote na uongee pamoja nasi katika jina la Yesu.
bless them all and speak to us in Jesus' name. Amen.
Amina.
Yeah, I didn't forget
Mimi sikusahau
that this meeting
kwamba mkutano huu
is the meeting of the entrepreneurs
kwamba ni mkutano wa wajasiriamali, lakini pia wanataaluma.
and professionals. So I'm trying to get proper messages.
Kwa hiyo ninajaribu kupata ujumbe murwa.
Yeah, so today, the title of our sermon is
Sasa leo somo letu lina kichwa kisemacho
Isaac's Economic Growth.
ukuaji wa kiuchumi wa Isaka.
Isaac's Economic Growth.
Ukuaji wa kiuchumi wa Isaka.
You know, God wants you to be rich.
Unajua Mungu anataka uwe tajiri.
He wants his people to be rich.
Anataka watu wake waweze kuwa matajiri.
There is a problem around the world.
Kwa kweli kuna tatizo hapa duniani sasa.
Some people
Baadhi ya watu
want to equate wealth
wanataka kufananisha utajiri na kumwabudu shetani.
with Satanism. When a person is rich,
Pale mtu anapokuwa tajiri,
some say he's satanic.
watu wanasema kwamba huyu ni mfuasi wa shetani.
No.
Hapana.
The ones who must be rich are God's people.
Wale wanaotakiwa kuwa matajiri ni ninyi watu wa Mungu.
We are children of the trillionaire of the universe.
Sisi ni watoto wa matrilionea ya malimwengu yote.
And by the way, it is biblical.
Hata hivyo, ni swala linalotokana na Biblia.
Bible tells us that we must be rich.
Biblia hutuambia kwamba ni lazima tuwe matajiri.
So don't feel guilty
Kwa hiyo usijisikie hatia pale unapotajirika.
when you are rich. Now, I can be talking too much.
Sasa naweza kuwa nikaongea maneno mengi sana.
Let's get to the Bible.
Hebu twende kwenye Biblia.
Let me remind you
Ngoja nikukumbushe.
that in 3 John verse 2,
Katika kitabu cha Yohana wa 3 fungu la 2,
3 John 2,
Yohana wa 3 fungu la 2,
Bible tells us.
Biblia inatuambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
How about that?
Hivi mnalionaje hilo?
Bible says, beloved,
Biblia inasema kwa kweli wapendwa,
I pray
kwamba ninaomba
that you may prosper
kwamba mfanikiwe
in all things
katika mambo yote,
and be in health,
lakini pia muwe na afya njema
just as your soul prospers.
mtakapokuwa mkiendelea kufanikiwa.
John says,
Yohana asema,
beloved, I pray
wapendwa, ninaomba
that you may prosper in all things
kwamba mfanikiwe katika mambo yote
and then be in good health.
na muwe katika siha njema.
This is beautiful.
Kwa kweli hili ni tamu sana.
When you are rich,
Unapokuwa tajiri,
you can't enjoy your wealth
huwezi kufurahia utajiri wako
when you are sick.
pale unapokuwa ni mgonjwa.
You must be in good health
Kwa lazima uwe katika afya njema
to enjoy your wealth.
ili uweze kufurahia utajiri wako.
Thank you very much. He's a good man. He saw that I'm enslaved.
Kwa kweli aliniona kama vile mimi nimekuwa kama mateka,
So he removed my slavery.
akatoa huo hali yangu ya utumwa.
Thank you so much. You are a good man.
Asante sana, wewe ni mtu wa maana sana.
Tanzanians are good people.
Watanzania ni watu wazuri sana.
God bless you.
Mungu akubariki.
Beautiful. And by the way, You are the only one out of all this congregation
Asante sana. Hata hivyo, Yaani wewe ni mmoja tu kati ya hao watu wote ambaye uliona hicho.
who saw my problem. God bless you.
Asante sana na Mungu akubariki.
Thank you.
Asante.
So Bible says
Kwa hiyo Mungu, Biblia inasema
you must prosper in how many things?
lazima ufanikiwe. Mambo mangapi?
In all things.
Katika mambo yote.
And you must enjoy your wealth.
Na lazima ufurahie utajiri wako.
And how do you enjoy it?
Sasa unaufaidije?
You must be in good health.
Lazima uwe katika afya njema.
When you are sick, even a nicely fried chicken tastes bad in the mouth.
Pale unapokuwa mgonjwa, kwa kweli ukiwa mgonjwa, hata kuku ambaye amekaangwa kwa kweli hana ladha mdomoni kwako.
You begin to say, no, I don't want that.
Unaanza kusema mimi sitaki hicho.
They bring you chocolate.
Wanakuletea chocolate.
I'm going to vomit.
Kwa kweli mimi nitatapika.
Yeah, the body is saying bye-bye to food.
Kwa kweli bye bye kwa kweli kwa vyakula hivyo.
Bye-bye. So you must be in good health
Kwa hiyo lazima uwe katika siha njema ili ufurahie utajiri wako.
to enjoy your wealth. Now,
Sasa sikiliza.
for you to be rich,
Ili wewe uwe tajiri
you must be a hard worker.
ni lazima uwe mtenda kazi mahiri.
Work very hard.
Kwa kweli ufanye kazi kwa bidii.
Let me read in your hearing
Naomba nisome katika lugha yenu.
a quotation from Ellen White,
Nukuu kutoka katika kitabu cha Mama Ellen White,
The Review and Herald, March 10, 1903.
Review and Herald, Machi 10 mwaka 1903.
Ellen White wrote,
Sasa Ellen White anasema
"It is hard toil,
kwa kweli ni mateso makubwa katika kufanya hizo kazi.
persevering diligence
Kwa kweli ustahimilivu wa hali ya juu
that obtain victories.
ambavyo vinaleta ushindi.
Waste no hours,
Kwa kweli msipoteze saa yoyote ile.
no moments.
Kwa kweli muda wowote ule.
The results of work,
Majibu ya kazi unayoifanya
earnest, faithful work,
kwa kweli huleta kazi ya kumtumaini Bwana.
will be seen and appreciated."
Kwa kweli kazi hiyo itaonekana na itapongezwa.
So it is only through hard work
Kwa hiyo ni mpaka tufanye kazi kwa bidii ndipo unapokuwa tajiri.
that you can be rich. No, now we are going to learn from Isaac.
Sasa hivi tunakwenda kujifunza kutoka kwa Isaka.
Isaac's economic growth.
Kwa kweli ukuaji wa kiuchumi wa Isaka.
Let's read now from the book of Genesis, chapter 26.
Hebu tusome kutoka katika kitabu cha Mwanzo, sura ile ya 26.
We read from verses 12 to 15, but we are going to be breaking. We'll read verse by verse.
Tusome kuanzia fungu la 12 mpaka la 15, lakini tutakuwa tuna vituo mara kwa mara.
Genesis 26, verse 12.
Sasa Mwanzo 26 fungu la 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Amen. Bible says,
Biblia inasema
then Isaac sowed in that land
sasa ndipo Isaka akapanda katika ile nchi.
and reaped in the same year a hundredfold.
Kwa kweli mwaka huo huo akavuna mara 100
And the Lord blessed him.
na Bwana akambariki.
So listen to this verse.
Sasa naomba msikize hili fungu.
Bible says, and Isaac
Biblia inasema na Isaka
planted in that land.
akapanda katika ardhi ile, akapanda katika nchi ile, na ndipo baada ya kupanda
He planted in that land. And then, after planting, he realized a bumper harvest.
akagundua kwamba kuna mavuno tele.
And the Bible says, the Lord blessed him.
Na Biblia inasema Bwana akambariki sana.
God blessed him.
Mungu akambariki.
Listen carefully.
Naomba usikilize kwa makini.
I think the Bible is just starting in the middle of the story.
Mimi nafikiri Kama vile Biblia inaanza katikati ya ule udongo.
Because the Bible is saying, and Isaac planted
Kwa sababu Biblia inasema na Isaka na akapanda katika ardhi ile.
in that land. What comes first?
Nini kinakuja kwanza?
Planting or cultivating?
Kupanda au kuvuna?
You can't plant until you till the land.
Huwezi kupanda ni mpaka uchimbe, ulime ile ardhi.
Yes, it's like Chewa, ulime. First, you have to cultivate the land.
Ni lazima uliandae na kulilima lile shamba.
First, you have to work on the soil.
Ni lazima uifanyie kazi ardhi ile.
You must have your hoe.
Lazima kwa kweli uwe na vitendea kazi vya kufanya hilo.
And you begin.
Na unaanza.
First
Lazima uanze.
is cultivation of the land.
Lazima ulime kwanza.
Before you plant, you cultivate the land.
Kabla ya kupanda unalima kwanza ile ardhi.
But the Bible is saying, and Isaac planted in that land.
Lakini Biblia inasema na Isaka akapanda katika ardhi ile.
But in your mind, just know that before Isaac planted,
Lakini katika akili yako fahamu hili, kabla ya kupanda
he had to work on the land,
alitakiwa kuliandaa lile shamba.
work with the soil.
Akaanza kutengeneza ile ardhi vizuri, shamba lile, akaanza kulima.
He had to cultivate. What begins is work, hard work before harvest.
Kinachoanza na kinacholeta mavuno tele ni bidii.
So it's hard work that helped Isaac
Ni bidii iliyomsaidia Isaka
to realize a bumper harvest.
kugundua kwamba hapa kumbe kuna mavuno tele.
Let me tell you something.
Sasa ngoja niwaambie kitu.
There are some prophets around the world
Kuna manabii hapa duniani ambao wanasema
who say there is a miracle money.
kwamba kuna muujiza katika hili.
We have them in Malawi. In Malawi, we have them.
Kule Malawi tunao pia.
You see, they say, miracle money, I think you are miracle money.
Kwa kweli kuna muujiza, unaweza kupata hela za muujiza
And they say, in your account today, you will find a million.
kwenye akaunti ya benki yako, unaweza kupata milioni leo.
Let me announce today,
Ngoja niwatangazie leo,
there is nothing like miracle money.
hakuna chochote kama pesa ya muujiza, hamna.
If you want money,
Kama unataka pesa
you must work and work very hard.
ni lazima ufanye kazi, na ufanye kazi kwa bidii.
No miracle money.
Hakuna pesa za miujiza.
Remember your father and my father
Kumbuka babako na baba yangu alisema
said, you shall eat from your sweat.
ni lazima utakula kwa jasho lako.
And you can't change that.
Huwezi kubadilisha hilo.
You know, one thing I like about God,
Sasa kitu kimoja ambacho nakipenda kuhusiana na Mungu,
my heart off for God.
kwa kweli kofia yangu ikiwa imetolewa kwa ajili ya Bwana wangu,
He speaks once.
anasema mara moja,
Usually he doesn't repeat.
harudii tena.
It's up to you what you are going to do with what the Lord has said.
Sasa ni wewe mwenyewe utafanya nini ambacho Mungu amesema.
But so often he doesn't repeat.
Ni mara nyingi sana Mungu huarudii.
Let me remind you.
Sasa ngoja nikukumbushe.
He said to Adam and Eve,
Alimwambia Adamu na Hawa, kwa sababu
because you have eaten from that forbidden tree,
kwamba umekula katika ule mti,
you shall return to the dust.
ni lazima utarudi mavumbini.
He didn't repeat that statement.
Hakurudia hiyo nukuu.
Here today we die.
Sasa leo hii pia tunakufa.
One statement.
Ni nukuu moja tu.
It's up to you what you do with what God has said.
Ni wewe mwenyewe upambane na hali yako kuhusiana na anachosema Mungu.
God said,
Bwana alisema
you shall eat from your sweat.
utakula kutoka kwenye jasho lako, na ikaishia hapo, hakurudia.
It ends there. He didn't repeat that statement. And it is becoming true in all ages.
Na katika vizazi vyote inaonekana ni dhahiri,
If you want to eat, go and till the land.
kama unataka kula, nenda kalime,
Work very hard.
fanya kwa bidii.
You want money?
Kwa kweli, kama unataka pesa,
Be an entrepreneur.
kuwa mjasiriamali,
Do business.
fanya biashara.
Don't just fold your hands.
Kwa kweli usikunje tu hivi mikono yako.
You see, that's Biblical.
Hilo ni la kibiblia.
No miracle money.
Hakuna pesa za miujiza.
So hard work
Kwa hiyo kazi kwa bidii
is the answer to our poverty.
ni majibu ya umaskini wetu.
Bible again says,
Sasa Biblia tena inasema
uh-oh, is it on? Biblia tena inasema. All right. Proverbs 14 verse 23.
Mithali 14 fungu la 23, Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Amen. Did you get that?
Umeipata hiyo?
It is saying, in all labor,
Anasema katika kazi yote,
there is profit.
kwa hakusema kwamba katika kazi yote kuna umaskini.
There is profit.
Anasema kuna faida.
But idle chatter lead only to poverty.
Lakini usipofanya kazi kwa kweli utakuwa maskini.
Bible is telling us that in all work
Biblia hutuambia katika kazi yote kwa kweli kuna faida.
there is a profit. When you do a certain work, you benefit something.
Unapofanya kazi fulani kwa kweli unafaidika.
You begin with a yard at your house.
Unaanza na kama kakiwanja fulani pale nyumbani kwako.
You can prepare the soil
Unaweza ukatengeneza udongo pale.
and plant cabbage,
Unaweza ukapanda cabbage, carrot,
carrots, and other vegetables.
lakini pia na mboga nyingine pia unaweza ukapanda.
You will benefit from that one.
Mimi nakuambia utafaidika kutokana na hicho, kwa sababu
Because in all work,
katika kazi yote kuna faida.
there is a profit. So work, work and profit.
Kwa hiyo kazi, kwa kweli fanya kazi na utafaidika.
That's what the Bible is saying.
Hivyo ndivyo Biblia inavyofanya.
And again, Proverbs 6, verses 10 to 11.
Sasa pia katika Mithali 6 fungu la 10 mpaka la 11 Biblia inasema, hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu huenda njiani kwenye kinywa cha upotofu.
Did you get that one?
Umepata hiyo pia?
Bible is saying, a little sleep,
Biblia inasema kusinzia kidogo,
a little slumber,
kwa kweli kusingizia tu fulani kitu fulani,
a little folding of the hands,
kwa kweli hata ukikunja tu mikono hivi kidogo
and sleep.
na kulala,
So shall your poverty come on you like a prowler.
hakika umaskini wako utakujia kama mnyang'anyi.
Hey. Did you hear that?
Umeipata hiyo?
A little sleep,
Kwa kweli ukiwa unasinzia sinzia, unakunja kunja mikono yako na ukakaa,
a little folding of your hands, and just stay. Your poverty will come to you suddenly.
umaskini wako kwa kweli utakuja ghafla kwako.
There are people who are blessed with sleeping.
Kwa kweli kuna watu ambao wamebarikiwa sana kwa kulala.
When they go to bed,
Wanapokwenda kitandani wanalala.
they sleep. 7 a.m. they are sleeping.
Kwa kweli asubuhi saa 1 wamelala.
8 o'clock they are in bed.
Kwa kweli saa 2 bado wako kitandani.
My friend, the time you are sleeping,
Rafiki yangu, kwa kweli muda ule ambao unakuwa umelala,
somebody out there
huko nje mtu fulani
has already made 10,000 shillings.
ameshatengeneza kama Tanzania hela za Kitanzania 10,000 hivi.
Somebody out there
Huko nje mtu fulani
has made 1 million shillings as you are sleeping.
ameingiza milioni 1 wakati wewe umelala.
I'm telling you.
Mimi nakuambia
Yes, to sleep is important.
kwa kweli kulala ndiyo ni muhimu,
But don't sleep too much.
lakini usilale sana.
The Bible says, a little sleep,
Biblia inasema ukilala tu hata hivyo kidogo, kwa kweli ukawa tu unafanya fanya hivi umelala,
a little slumber, your poverty will find you suddenly.
mimi nakuambia ghafla umaskini wako utakujia.
Let's get to work early.
Hebu tuendeni kazini mapema,
Work very hard,
fanya kazi kwa bidii
and you'll be rich.
na utakuwa tajiri.
Let me tell you something.
Sasa mimi ngoja nikwambie kitu.
To be rich or wealth
Ili uwe tajiri au uwe na mali
is not equated to spirituality.
haifananishwi wala kulinganishwa na ukiroho.
You don't have to be very spiritual
Wala uhitaji kuwa eti mtu wa kiroho sana eti ili uwe tajiri.
for you to be rich. No.
Amna.
Because some people, they think when they are too spiritual,
Watu wengine wanafikiri kwamba pale wanapokuwa watu wa Mungu sana
then they will be rich.
kwamba watakuwa matajiri.
No, they are two different things.
Hayo ni mambo mawili tofauti.
I'm telling you.
Mimi nakwambia,
Think about China.
hebu fikiria China,
Think about Japan.
hebu fikiria Japani.
Those people don't know Jesus, don't know God.
Hao watu hawamfahamu Mungu wala hawamfahamu Yesu, lakini ni matajiri.
But they are rich. They even help some African countries.
Lakini pia wanasaidia baadhi ya mataifa ya Afrika.
Why?
Kwa nini?
Wealth is not equated to spirituality.
Utajiri haulinganishwi na hali yako ya kiroho.
You don't have to be very spiritual for you to be rich.
Wala huhitaji kuwa mtu wa kiroho sana ili uweze kuwa tajiri.
The answer to riches
Kwa kweli utajiri unapatikana hivi: fanya kazi kwa bidii.
is hard work. Those people work.
Wale watu wanafanya kazi.
You know, some years ago,
Kwa kweli miaka mingi iliyopita
the Chinese were building a stadium in Malawi, in Lilongwe.
kule Lilongwe wa China walikuwa wanajenga uwanja wa mpira.
Now, these Chinese were working throughout the night, 24 hours.
Sasa hawa wa China walikuwa wanafanya kazi usiku kucha masaa 24.
At night, lights were on, they were still working.
Usiku taa zilikuwa zinawaka na wanaendelea kufanya kazi.
But we Africans,
Lakini sisi wa Afrika
lala, nataka nilale kidogo. So you can see why China is rich.
kwa kweli utaona ni kwa nini China inakuwa tajiri.
Because the formula is hard work.
Kwa sababu kanuni ni kufanya kazi kwa bidii.
If you want to be spiritual, to be spiritual is good.
Kwa kweli kuwa mtu wa kiroho ni jambo jema,
But when you are spiritual, keep working.
lakini katika hiyo hali hiyo ya ukiroho ikusaidie kufanya kazi.
So wealth is not equated to spirituality.
Kwa kweli usije kufananisha utajiri na hali yako ya kiroho.
You can't say I'll be spiritual. You know, there are people who create spirituality in their lives.
Unajua kuna watu katika maisha yao wanatengeneza huo ukiroho.
Fake spirituality.
Kwa kweli ni ukiroho ambao kwa kweli ni wa magumashi.
They want to look very spiritual.
Wanataka waonekane kama vile ni wa kiroho.
And the way they talk, spiritual.
Wanaongea kiroho,
Even the walk itself is spiritual.
hata wanavyotembea ni kiroho, kwamba ni kiroho.
Spiritual. They are too spiritual.
Kwa kweli wanafanya kuna kwamba ni watu wa kiroho sana,
They are too spiritual that they even fail to answer the simplest question.
mpaka wanafikia hatua ya kushindwa kujibu swali rahisi.
You ask them, how are you today?
Sasa unawauliza, ehe, leo mnaendeleaje?
Praise the Lord.
Kwa kweli msifu Bwana, msifu Bwana, haleluya, amina.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Too spiritual.
Kwa kweli yani ukiroho umezidi.
No, I'm saying, how are you?
Mimi nasema tu habari yako.
Just say, I'm okay.
Wewe sema tu mimi niko salama.
Why? Hallelujah.
Kwa nini haleluya, msifu Bwana?
Praise the Lord. Simplest question.
Kwa kweli swali rahisi kabisa.
Failing to answer it.
Wanashindwa kabisa kujibu,
Because the person is too spiritual.
maana anaonekana ni wa kiroho sana.
But when it comes to wealth,
Lakini inapokuja kwenye utajiri,
the answer is hard work.
swala ni kufanya kazi kwa bidii.
Work very hard.
Fanya kazi kwa bidii.
No miracle money.
Hakuna pesa za miujiza.
We have no miracle money.
Hakuna pesa za miujiza.
Money comes from toiling and sweating and working very hard.
Pesa zinakuja baada ya kutoka jasho na kwa kufanya kazi kwa bidii.
That's what brings wealth.
Hicho ndicho kinacholeta utajiri.
All right.
Aha, tuendelee sasa.
Now, you ask yourself, why is Africa poor?
Sasa jiulize. Sasa kwa nini Afrika ni maskini?
I'm an African.
Mimi ni Mwafrika.
And I'm happy. I praise God.
Nina furaha, ninamtukuza Bwana.
He allowed me to be born in Africa.
Ameniruhusu nizaliwe Afrika.
Black is beautiful.
Kwa kweli weusi unalipa.
But why is Africa poor?
Lakini kwa nini Afrika ni maskini?
Did God say
Ni hivi Mungu alisema
Africans should be poor,
kwamba eti Waafrika wawe maskini,
Europeans and Asians should be rich? Did God say that?
eti kwamba hao wengine watakuwa matajiri? Hivi Mungu alisema hivyo?
No. Wealth is in the mind.
Kwa kweli utajiri uko katika akili,
Poverty is in the mind.
umaskini pia uko huko huko.
The way you think about yourself
Jinsi unavyojifikiria wewe
is the way you are going to be.
ndivyo utakavyokuwa.
Africa must change its mindset.
Afrika lazima ibadilishe mtazamo wake.
If African countries are to prosper,
Kama nchi za Kiafrika zinataka kufanikiwa,
are to be rich,
kama wanataka kuwa matajiri,
there must be a mindset change.
lazima kuwa kuna mabadiliko ya kifikra.
What is it that God has not given us?
Hivi ni nini ambacho Bwana hajatupa?
What is it?
Nini hicho?
We have lakes.
Tunayo ardhi vingi,
Lakes, we have lakes, oceans, rivers.
tuna maziwa haya, kwa kweli bahari, mito, tuna ardhi,
We have the land. We have the rain.
tuna mvua za kutosha.
Why are we poor?
Kwa nini sisi ni maskini?
Why?
Kwa nini?
What else should God give us?
Nini kingine ambacho mnataka Mungu atupe sasa?
He has given us all the resources to be rich.
Ametupa rasilimali zote za kutufanya tuwe matajiri.
Why are we poor?
Kwa nini bado ni maskini?
Let me tell you something.
Mimi ngoja nikwambie.
I'm concerned because I am an African.
Mimi pia linahusu, kwa maana mimi pia ni Mwafrika.
You see, the cabinet ministers in European countries,
Unajua katika nchi za Ulaya wale mawaziri
when they go out,
wanapokwenda nje kutembea huko nje ya nchi,
they go to seek market of their products.
wanakwenda kutafuta masoko ya bidhaa zao.
But African cabinet ministers,
Lakini mawaziri wa kutoka nchi za Afrika wanaposafiri
when they go out, they go out to beg.
wanakwenda kuomba.
Maskini bwana, maskini bwana. Why?
Kwa nini?
And by the way, the only way you can beg successfully
Hata hivyo, njia pekee ya kuomba msaada vizuri
is by depreciating yourself.
ni kwa kujiondolea thamani wewe mwenyewe.
You can't go to beg and say, we have everything we have,
Huwezi kwenda kuomba na kusema kwamba kila kitu tulicho nacho, tuna kila kitu, tunataka tu kitu cha kuongezea.
we just want a top up. They will not give you.
Hawawezi kukupa.
But you must depreciate yourself.
Kwa ni lazima ujishushie thamani yako kwanza.
We don't know these ministers, what they say when they get out.
Hatujui hawa mawaziri wanachosema wanapokuwa kule.
Because if you are to be given, if you are to be given, to be helped,
Kwa kweli kama unataka kupewa huo msaada, ni lazima ujishushe thamani.
you must depreciate yourself. You know, I've slept 3 days without eating.
Kwa kweli unajua nimelala siku 3 bila kula.
My child has been kicked out of school,
Mtoto wangu amefukuzwa shuleni
and we have nothing.
na kwa kweli hatuna chochote.
And then people say, oh, sorry, sorry.
Oho. Oh, pole pole.
Oh, pole.
Hey.
Oh, shika kidogo. You have to depreciate yourself for you to be given.
Ni lazima ujishushie thamani ili kupata msaada, ili uweze kupata msaada.
So our cabinet ministers, we don't know what they say when they go out.
Kwa hiyo mawaziri wetu hatujui wanachosema wanapokuwa kule.
Maybe they say, oh, our people are moving naked.
Labda wanasema unajua watu wetu wanatembea uchi.
Naked. Maybe even showing pictures, we don't know.
Unajua uchi. Labda pia wanaonyesha picha na wao wazungu wanasema
And the white people say, hey, to this extent.
imefikia hii.
Okay, we give you so much.
Okay. Sasa ngoja tukupe hivi.
They come back.
Wanarudi sasa.
Yeah, we have acquired this aid.
Tumepata kwa kweli msaada huu.
Why are we poor?
Kwa nini sisi ni maskini?
It's mindset.
Ni mtazamo, fikra ya jinsi ambavyo tunajifikiria sisi wenyewe.
The way we think about ourselves. The only way out
Njia pekee ni kufanya kazi kwa bidii, zalisha.
is hard work, produce. That's all.
Hivyo tu.
Isaac planted in that land
Isaka alipanda katika ile nchi
and he realized a bumper harvest.
na kwa kweli akapata mavuno mengi tele, na Bwana akambariki.
And the Lord blessed him. God's blessings do not just come in a vacuum.
Kwa kweli mibaraka ya Mungu haiwezi kuja hivi hivi bila kitu chochote.
Even Isaac himself,
Hata Isaka mwenyewe
he told Esau,
alimwambia Esau, ninataka nikubariki, lakini kabla ya kukubariki, hebu nenda kule porini,
I want to bless you. But before I bless you, go out to the bush, kill an animal,
hebu nitafutie mnyama mwitu kule, hebu mtengeneze vizuri.
prepare it nicely. Then I will eat
Sasa hapo ndipo nitakapokula, alafu nitakubariki.
and I will bless you. Blessings don't come from the vacuum.
Mibaraka haiji hivi hivi tu.
Isaac was blessed
Isaka alibarikiwa
because he worked very hard.
kwa sababu alifanya kazi kwa bidii.
Hard work.
Kwa kweli alifanya kazi kwa bidii.
I was searching, I Googled,
Kwa kweli nilikwenda kwenye mtandao wa internet nikaanza kutafuta kitu.
and this is what I found.
Sasa hiki ndicho nimekipata.
African countries
Nchi za Kiafrika
are suffering from debts.
kwa kweli wanapitia shida kubwa za madeni.
The debts accumulated at first to 180 billion US dollars.
Hivi fikiria deni hili limefikia la Afrika kufikia dola za Kimarekani bilioni 108.
Later on,
Lakini pia baadaye
that rose to 645 billion US dollars.
ikafikia mpaka bilioni za Kimarekani 655.
Mindset change is required.
Kwa kweli tunatakiwa tupate mtazamo wa kifikra mpya.
ttm.telegraphindia.com says, there is no shortcut to success.
Katika huo mtandao unasema hakuna njia ya mkato kupata mafanikio.
Hard work is the only key to achieving it.
Jibu pekee ni kupitia kufanya kazi kwa bidii.
It teaches us discipline,
Inatufundisha kwamba kuwa na adabu katika kufanya kazi,
dedication, and determination.
kujitoa, lakini nidhamu ya kujitoa pia.
Hard work is definitely more important
Kwa kweli kufanya kazi kwa bidii ni kwa muhimu sana,
because it is only through hard work
kwa sababu kupitia kufanya kazi kwa bidii
that we can achieve the goals of our life.
tunaweza tukapata matokeo chanya katika maisha yetu.
So, Church of the Living God,
Kwa kweli kanisa la Mungu aliye hai, fanya kazi kwa bidii.
hard work is important.
Kwa kweli ni muhimu sana.
If you are to be rich,
Kama unataka kuwa tajiri,
the answer is hard work.
jibu ni kazi kwa bidii.
If Africa is going to be rich,
Kama Afrika inakwenda kuwa tajiri,
answer is hard work.
jibu ni kufanya kazi kwa bidii.
One thing I like about God,
Kwa kweli kitu kimoja hapo ambacho nampendea Mungu,
he gives us equal hours.
anatupa masaa yanayolingana.
When the sun rises,
Pale jua linapochomoza,
it rises for everybody.
linachomoza kwa watu wote.
When it sets,
Sasa linapozama,
it sets for everybody.
huzama kwa watu wote pia.
That's how God is.
Ndivyo Mungu wetu alivyo.
He gives us all 24 hours.
Kwa kweli anatulisha, anakuwa na sisi masaa yote 24.
But what do you do with those 24 hours?
Lakini hayo masaa 24 anayokupa unafanyia nini?
That's what matters. That's what matters.
Hicho ndicho cha muhimu.
Today, the sun had risen in the morning.
Leo sasa, leo asubuhi jua limechomoza
And God is watching what we are doing.
na Mungu anaangalia tu ambacho tulikuwa tunafanya.
Others are busy.
Watu wengine wanashughulika huko,
Someone is playing snakes and ladders somewhere.
na mtu mmoja anacheza game fulani ile la nyoka na ngazi.
I want to play hockey.
Oh, nataka kulipia hiki.
You'll be playing while your friends are making money.
Sawa, utakuwa unacheza hizo game lakini marafiki zako wanatengeneza pesa.
It depends on what you do with the hours God has given us.
Inategemea na kile ambacho unakifanya kwa masaa ambayo Mungu amekupa.
When the sun sets, you begin asking each other, asking each other.
Jua linapozama, unaanza kuulizana,
You ask someone, how much have you made?
unamuuliza umetengeneza ngapi leo?
He tell you, today I've made a million, a fortune.
Leo nimetengeneza milioni. Kwa kweli safi.
Someone will say, I've made 30,000.
Mwingine anasema nimetengeneza hela kama shilingi 30,000 hivi.
Things like those.
Mambo kama hayo.
But there will be someone who will tell you, I've made nothing, zero.
Lakini kutakuwa na mtu ambaye atakuambia leo sijapata chochote, sifuri.
Why? Why?
Kwa nini?
So poverty is in the head.
Kwa hiyo umaskini uko hapa kichwani,
Wealth is in the head.
utajiri uko hapa pia.
The way you think about yourself
Jinsi ambavyo unavyojifikiria
is what you are going to be.
ndivyo hivyo ambavyo utakuwa.
But God has given us 24 hours,
Sasa Mungu ametupa masaa 24.
has given us good health.
Ametupa afya njema.
Work hard
Fanya kazi kwa bidii na Mungu atakubariki.
and God will bless you. Now let's continue with Isaac.
Sasa hebu tuendelee na Isaka.
Verse 13, Genesis 26, verse 13.
Sasa lile fungu la 13, lile fungu la 13 Mwanzo 26 linasema, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Hey, did you hear that?
Hivi umeisikia hiyo?
And the man,
Na huyu bwana Isaka huyu, hivyo ndivyo Biblia ya King James inavyosema.
that's King James Version. And the man waxed great
Kwa kweli huyu bwana akawa mtu mkuu
and went forward
na akasonga mbele na akakua sana,
and grew until he became very great.
na kwa kweli akawa mkuu sana.
And the man became great
Na huyu bwana kwa kweli akawa mtu mkuu,
and went forward
kwa kweli akasonga mbele na akakua,
and grew until he became very great.
na kwa kweli mwisho akawa mtu mkuu sana.
Hey, He was great in what?
Sasa alikuwa mkuu katika lipi?
Let's listen the same verse
Sasa tusikie fungu hilo hilo kutoka katika tafsiri nyingine.
from other versions. New King James Version says,
Sasa tafsiri mpya ya King James inasema
the man began to prosper
huyu bwana akaanza kufanikiwa
and continued prospering
na akaendelea kufanikiwa
until he became very prosperous.
mpaka akawa mtu wa mafanikio sana.
NIV, New International Version.
Version hii ya NIV inasema
The man became rich
huyu bwana akawa tajiri
and his wealth continued to grow
na utajiri wake ukaendelea kuongezeka
until he became very wealthy.
mpaka akawa tajiri kweli kweli.
That's beautiful.
Hiyo kwa kweli imekaa vizuri.
Another version,
Sasa sikiliza tafsiri nyingine.
the version which is called Lexham English Bible.
Inaitwa Lexham, Biblia ya Kiingereza Lexham.
It says, and the man became wealthier and wealthier
Inasema na huyu bwana akawa tajiri na tajiri kweli kweli
until he was exceedingly wealthy.
mpaka kwa kweli akawa tajiri wa kutupa.
Another version, Wakutupa,
Sasa sikiliza tafsiri nyingine.
the Message Bible.
Hii Biblia ya Message Bible hii inasema
This says, the man got richer and richer by the day
huyu bwana siku zilivyokuwa zinaendelea akawa anazidi kuwa tajiri na tajiri
until he was very wealthy.
mpaka akawa tajiri kweli kweli.
What do you get from this?
Sasa unapata nini kutoka kwenye hili?
The man Isaac
Sasa huyu Isaka huyu
became rich
akawa tajiri
and continued to be rich until he became very wealthy.
na akaendelea kuwa tajiri mpaka akawa tajiri kweli kweli.
This verse tells us
Fungu hili hutuambia
that Isaac was not satisfied.
kwamba Isaka hakuridhika.
He continued working.
Akaendelea kufanya kazi,
He continued accumulating wealth.
akaendelea kukusanya mali.
Don't stop accumulating wealth.
Usiache kuendelea kukusanya mali.
You know, some people, when they are blessed with 10 cows,
Sasa kuna baadhi ya watu wanapokuwa wamebarikiwa na nyumba kama 10, house, ng'ombe 10,
10 cows, they think now, it's okay, it's enough.
wanafikiri kwamba sasa hivi sasa imetosha.
No, continue.
No, hapana.
Add some more cattle.
Hebu endelea kuongeza mifugo zaidi.
Keep working.
Endelea kufanya kazi.
Keep producing.
Piga kazi.
Don't stop producing.
Usiache kuzalisha.
Get as much money as you can.
Wewe kusanya pesa tu unazoweza, wewe kusanya tu.
God has not given you a limit.
Kwa kweli hakuna kizuizi ambacho Mungu amekupa.
The limit is in your head.
Kizuizi kiko hapa kichwani,
The limit is in your mind.
kiko hapa akilini.
Don't stop.
Usiache.
Isaac became rich and continued to be rich
Isaka akawa tajiri na kaendelea kuwa tajiri
until he became very wealthy.
mpaka pale akawa mtu mwenye mali nyingi, akaendelea kufanya kazi.
Continue working. You know the reason why you should do that?
Unajua ni kwa nini tunatakiwa kufanya hivyo?
When you have become very rich,
Unapokuwa tajiri
you will become a blessing to other people.
unakuwa mbaraka kwa wengine,
A blessing to the church, a blessing to other people out there.
mbaraka kwa kanisa, kwa kweli mbaraka kwa watu wengine huko nje.
Now God wants you
Sasa Bwana anakutaka
to be a channel of help.
ili uweze kuwa mfereji wa kusaidia wengine.
You know, there is a sea which is called the Dead Sea.
Unajua kuna bahari fulani inaitwa eti bahari mfu.
Dead Sea, why?
Kwa nini bahari mfu?
There is no life in that sea.
Kwamba hakuna maisha katika bahari hiyo.
Why?
Kwa nini?
It only receives, there is only inlet,
Ni kwa sababu tu kuna mfereji tu wa kupokea maji,
but it doesn't have outlet.
lakini hautoi maji yoyote.
Because it doesn't have an outlet,
Maana kwa sababu haina sehemu ya kutolea, yani unaingiza tu, kwa kweli ikawa bahari mfu.
inlet only, it became dead. It's a dead sea. No living thing.
Hamna kiumbe hai kinaishi pale.
If you receive God's blessings,
Ukipokea mibaraka ya Mungu,
remember the poor.
kumbuka maskini,
Remember the church.
kumbuka kanisa,
Remember your government.
kumbuka serikali yako.
Don't run away from, in Malawi we call them MRA, Malawi Revenue Authority.
Here in Tanzania we call them TRA, Tanzania Revenue Authority.
TRA.
Yeah.
Don't run away from TRA.
Usiwakimbie TRA.
You are children of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Portray the character of God.
Onyesha tabia ya Mungu.
We respect the government of the day.
Tunaheshimu serikali tulizo nazo.
Return your taxes
Rudisha, nenda kalipe kodi,
faithfully and honestly,
tena kwa umakini na kwa uaminifu kabisa.
because you are children of God.
Wewe si ni mtoto wa Mungu?
So I'm telling you, that's the way to be blessed.
Sasa nakwambia hivyo ndivyo utakavyokuwa umebarikiwa.
That's the way you can receive more and more from God,
Kwa kufanya hivyo ndivyo utaweza kuongeza, kuongeza na kuongeza zaidi, kwa sababu
because you have become a blessing to others.
maana umekuwa mbaraka kwa wengine.
Don't just say, oh, these are for me only.
Usiseme tu kwamba ninavyo ni mimi tu.
Share.
Nenda kavie, peleke kwa wengine.
Bless others.
Kwa kweli wabariki wengine.
Now, when you work very hard,
Sasa unapofanya kazi kwa bidii,
God will bless you.
Mungu atakubariki.
Listen.
Sasa sikia.
Deuteronomy 28 verse 8.
Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 8. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 8, Biblia inasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi wako, naye atakubarikia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako.
Amen.
Amina.
Bible says, when you work very hard, the Lord will command the blessing.
Biblia inasema unapofanya kazi kwa bidii, Bwana ataamuru mibaraka ije kwako.
Blessings are commanded by God.
Mibaraka inaamrishwa na Mungu.
So when you work very hard,
Sasa unapofanya kazi kwa bidii, Mungu wako
your God will command the blessing to come to you.
ataamuru mibaraka ili kujie wewe.
He will not command them in a vacuum.
Hauwezi kuiamrisha mibaraka bila tu kufanya chochote.
He will command those blessings to come to you when you have worked very hard.
Ataamuru hiyo mibaraka ili kujie kwa pale tutakapokuwa umefanya kazi kwa bidii.
Just like he did to Isaac.
Hivyo ndivyo alivyomfanyia Isaka.
Isaac planted and God commanded the blessing
Isaka akapanda na Bwana akaamuru mibaraka ikamjia Isaka.
to come to Isaac. When you work very hard, you will be blessed.
Unapofanya kazi kwa bidii, kwa kweli utabarikiwa.
Oh, how I wish
Kwa kweli ningependa kuona hiki
Africans would become hard workers
kwamba Waafrika wawe watenda kazi wakubwa,
and we can walk tall.
na kwa kweli tunaweza tukatembea kifua mbele,
No one will look down upon us.
hakuna mtu atakayetudharau.
We are poor because we are not united.
Sisi ni maskini kwa sababu sisi hatujaungana,
We are not hardworking.
hatufanyi kazi kwa bidii.
The resources are there.
Kwa kweli rasilimali zimejaa tele,
What remains is to get out and work very hard.
lakini kazi ni kwenda tu nje huko na kupiga kazi kwa bidii.
I know some people in Malawi who are trying to work very hard.
Ninawafahamu baadhi ya watu kule Malawi wa ambao wanafanya kazi kwa kweli kwa bidii.
We have a gentleman in Malawi
Tuna jamaa mmoja kule Malawi
who started small,
ambaye alianza kidogo kidogo, lakini akaendelea kukua,
but he kept on growing. He kept on growing.
akaendelea kukua.
And now he owns a bank, full bank,
Sasa hivi anamiliki benki, tena benki inayofanya vizuri.
a prosperous bank. He is an Adventist, by the way.
Alafu ni Msabato, usisahau hilo.
He owns a bank, full bank.
Anamiliki banki iliyokamilika vizuri kabisa.
And there we had another bank
Na tulikuwa tuna benki moja kule
which was put on sale by the government.
ambayo serikali ya Malawi iliamua kuiuza.
This man bought that bank again.
Huyu bwana akaenda akainunua hiyo benki.
No limit
Hakuna kizuizi, hakuna mpaka kufanikiwa.
to prosperity. Right now, as I'm talking to you, that man has opened up,
Sasa hivi ninavyoongea, huyo jamaa amefungua
what can I call it? A shopping mall, something like, but not more exactly, but
kitu kama vile sehemu ya kufanyia manunuzi kama shopping mall, lakini sio kama shopping mall, lakini ni duka kubwa kama la Shoprite.
a shop, just like ShopRite. Eh? How do I call it? A shopping chain.
Yani sehemu ya kufanya manunuzi ambayo imeunganikana na mifumo ya kutoa bidhaa nyingi nyingi.
The way you see ShopRite and other shopping centers, big ones.
Sasa yani likubwa kuzidi hata hayo mashoprite na mengine mnayoyafahamu.
He has opened up sort of a hotel
Na amefungua mahoteli
along Lake Malawi.
kule katika Ziwa Nyasa.
He is keeping on following footsteps of Isaac.
Anaendelea kufuata kile ambacho Isaka alikuwa akikifanya.
And I praise God he is an Adventist.
Sasa mimi namshukuru Mungu sana, huyu bwana ni Msabato.
And the other one is this one seated here.
Sasa wengine ni hawa ambao, mwingine ni ambaye amekaa hapa.
The time he was starting,
Muda ule ambao alikuwa anaanza, alianza kidogo kidogo.
he started very small. He started a school somewhere we call Isanje down here.
Alianzia huko mbali kabisa, sehemu fulani tunaita Isanja, huko chini kabisa.
It was not successful.
La kwa kweli hakufanikiwa.
He closed it down.
Akafunga hicho kitu.
Yeah, he went through hard stuff.
Amepitia kwa kweli changamoto nyingi.
But later on, he began picking up.
Lakini baadaye akaanza kupanda.
Picking up.
Akaanza kupanda.
Today, oh.
Leo oh.
That's why I've said, I told him, let's go.
Ndio maana nimewaambia. Kwa kweli nilimwambia
I should have brought the banker himself here.
kwa kweli angeweza pia kuleta benki hapa.
But nevertheless, he is enough.
Hata hivyo, kwa kweli yeye amepata vingi.
So do likewise.
Sasa fanya hivyo hivyo.
Do like Isaac.
Kwa kweli fanya kama Isaka.
Keep growing economically.
Hebu endelea kukua kiuchumi.
The limit is in your head.
Kwa kweli mipaka ya hicho kiko kichwani mwako, wala si swala la Mungu.
It is not with God. You remember what God told Joshua?
Unakumbuka ambacho Mungu alimwambia Yoshua?
He said, my servant Moses is dead.
Alimwambia, kwa kweli mtu wangu Musa sasa amekufa.
Now you are the one to take these people to the promised land.
Sasa wewe ndio unatakiwa uwapeleke hao watu katika nchi ya ahadi.
Then God said, every place you step your foot, I've given it to you.
Sasa Mungu akasema, kila sehemu utakapotia mguu wako, mimi nimekupa.
Every place
Kila sehemu
you set your foot, I've given it to you.
unaweka mguu wako, mimi hicho nimekupa.
The limit was in the mind of Joshua,
Mipaka kwa kweli ilikuwa tu akilini mwa Yoshua, wala sio Mungu.
not with God. God said, every place you step your foot, I've given it to you.
Mungu alisema sehemu yoyote ile utakapoweka mguu wako, mimi nimekupa.
So it was up to Joshua.
Kwa hiyo ilikuwa ni Yoshua tu mwenyewe sasa, kwamba angeweza kwenda mbali kiasi gani,
How far to go was upon Joshua himself.
ni yeye mwenyewe Yoshua.
I ask you, if God tells you today, like he told Joshua, and he says, start walking, and every place you step your foot, I've given it to you.
Sasa mimi nakuuliza, sasa Mungu akikwambia leo hii kama alivyomwambia Yoshua, na anasema anza kutembea, na kila sehemu utakapoweka mguu wako nimekupa wewe.
What are you going to do?
Unaenda kuifanyia nini hiyo kauli?
You will make sure the area where there is an accumulation of banks should be in your territory.
Utahakikisha pale ambapo kuna mabenki mengi, sasa ndio hapo unapachukua.
So, the limit is in our mind.
Kwa hiyo kizuizi kiko hapa kwenye akili zetu,
The way we think about ourselves.
jinsi ambavyo tunajifikiria.
Now,
Sasa
verse 14.
fungu la 14,
Genesis 26, verse 14.
Mwanzo 26 fungu la 14 linasema,
Here is the problem. Yes.
akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe nao watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu.
Did you hear that?
Hivi umesikia hiyo?
He was rich.
Akawa tajiri
He had cattle.
kwa kweli, akawa na mifugo tele kwa kweli, akawa na mbuzi tele.
He had goats. This Isaac was a farmer.
Kumbuka huyu Isaka alikuwa ni mkulima
Practiced animal husbandry.
kwa kweli, akifanya ufugaji mwingi wa wanyama wa kuuza.
He had cattle.
Kwa kweli alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi.
He had goats. And the Bible says he had a lot of children and then a lot of wealth.
Biblia inasema alikuwa na watoto wengi, lakini pia alikuwa na utajiri mwingi,
Very rich.
tajiri kweli kweli.
So much so that
Sasa hicho kikatokea kwamba
the Philistines envied him.
wale Wafilisti kwa kweli wakamuonea wivu,
They envied him.
wakamhusudu.
You see, when God blesses you,
Unaona, pale ambapo Mungu anakubariki
people will envy you.
watu watakuonea wivu.
Isaac didn't do anything wrong.
Isaka wala hatakufanya chochote kile, alikuwa anafanya tu kazi kwa bidii na Mungu akambariki na akawa tajiri.
He was only working hard. Now God blessed him. He was rich. Ah, the Philistines envied him.
Wafilisti kwa kweli wakamchukia.
Take it from me.
Sasa sikia ninachokisema,
When God blesses you,
pale ambapo Mungu anakubariki,
be rest assured,
naomba ujue hili,
there will be Philistines who will envy you.
kwa kweli kutakuwa kuna Wafilisti ambaye watakuonea wivu,
I will envy you.
watakuonea usudu, wala hilo wala usihangaike nalo, uendelee kupiga kazi, kwa sababu walimuonea pia wivu Isaka.
Don't worry about them. Keep working. Because they envied him, what did they do?
Kwanza walifanya nini?
Verse 15.
Sasa fungu la 15 linasema, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Hey, hey.
Because they envied him,
Kwa sababu walimuonea wivu.
Bible says the Philistines stopped the wells,
Biblia inasema Wafilisti kwa kweli wakaenda wakavifukia vile visima,
covered the wells.
wakavipachika mavifusi.
because of envy.
kwa sababu tu ya husuda.
When people envy you, they will try to bring you down.
Pale watu wanapokuonea wivu, watataka wakushushe chini,
They will try to bring you down.
watataka wakumalize.
Don't worry about them.
Usiogope, endelea kupiga kazi.
Keep working. If you continue reading chapter 26 of Genesis,
Ukiendelea kusoma hiyo sura 26 ya Mwanzo, utaona
you will see that Isaac never gave up.
kwamba Isaka hakukata tamaa.
When they closed these wells, they covered these wells,
Walipoweka vifusi katika hivi visima,
Isaac went somewhere and dug some more wells.
Isaka akaenda sehemu nyingine akachimba visima vipya.
And the Philistines came again, covered these wells.
Sasa Wafilisti eti tena wakaja wakaanza tena kuweka vifusi.
Isaac went somewhere and dug some more.
Isaka akaenda sehemu nyingine akachimba visima vingine.
When you continue reading, you will find out that later on, the Philistines gave up
Ukiendelea kusoma utagundua kwamba baadaye Wafilisti wenyewe wakakata tamaa
and they came to Isaac
na wakaja kwa Isaka,
and they said,
na wakaja unajua
let's be united.
hebu tuungane Isaka.
Let's not fight.
Unajua kwa nini tuendelee hivi, hebu tuungane.
They say,
Wakasema
if you can't beat them,
kwamba kama huwezi kuwashinda,
join them.
hebu ungana nao.
That's all.
Ndivyo hicho kilichofanyika.
This is what Abimelech and those Philistines did.
Hiki ndicho ambacho Abimeleki na wale Wafilisti wakilifanya kwa Isaka.
They covered the wells.
Walivifukia vile visima, lakini Isaka akaenda kuchimba sehemu nyingine.
Isaac dug some more. They came back, covered them.
Wakafanya hivyo, akaenda kuchimba sehemu nyingine, akaenda kuchimba visima vingine,
Isaac dug some more again. Until the Philistines gave up
mpaka Wafilisti walipokuja tena
and they wanted to make a treaty.
wakataka kufanya mkataba fulani.
Let's just agree.
Hebu tufanye kitu
So when people envy you,
sasa. Watu wanapokuonea husuda, usikate tamaa, endelea kufanya kazi kwa bidii.
don't give up. Keep working hard. You have not committed any crime.
Hujafanya jinai yoyote.
By the way, when you work very hard, you please your Father.
Hata hivyo, unapofanya kazi kwa bidii, unamtukuza baba yako.
Your God will be happy with you.
Baba yako atakufurahia.
And you know what he's going to do?
Unajua ni kipi ambacho baba yako atafanya?
He is going to open the windows of blessings.
Ataenda kufungua madirisha ya mibaraka,
He will shower you with his blessing.
atakunyeshea mvua za mibaraka.
He will say, here is my child.
Atasema, hapa kuna mtoto wangu, hapa kuna kijana wangu wa kiume, hapa kuna binti yangu, anafanya kazi kwa bidii.
Here is my son. Here is my daughter. He is working very hard. Oh, I'm going to bless him.
Sasa ninakwenda kumbariki
And he will shower you with the blessings.
na atakunyeshea mvua za mibaraka.
Get rich.
Kuwa tajiri.
When you are rich, the church is rich.
Unapokuwa tajiri kwa kweli, ule mnyororo na mabadiliko yanakuwa ni ya kitajiri.
Now,
Sasa
verse 16, I will leave it out.
nitaacha ili fungu la 16 la kitabu cha Mwanzo 26.
I am a law-abiding person.
Mimi unajua ni mtu ambaye napenda sana kukubaliana na masharti.
Yeah, I've already seen timekeeper getting ready.
Nimeona kama vile yule mtunza muda kama vile yuko tayari tayari hivi, kama anakaa tayari tayari hivi.
Settled. Before I see any sign,
Sasa kabla sijaona lile bango lake la muda, mimi naomba niende haraka.
I need to move quickly. Now listen.
Sasa sikiliza,
When God has blessed you,
pale ambapo Mungu anakuwa amekubariki,
don't forget him.
usije ukamsahau.
Deuteronomy chapter 8, verses 17 to 18.
Sasa Kumbukumbu la Torati 8
Verses 8, verses 17 to 18.
fungu la 17 mpaka la 18, Biblia inasema hapo, usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Amen. When God has blessed you,
Pale ambapo Mungu anakuwa amekukubariki na umepata utajiri, kwa kweli usije ukasema
and you are rich, don't say, my own hands
kwa kweli mkono wangu huu
have brought me this wealth.
ndio ulioniletea huu utajiri.
Don't say,
Usiseme
I work very hard.
nilifanya kazi kwa bidii, hiki ni cha kwangu.
This is for me. Don't be pompous.
Kwa kweli usije ukawa ukajimwamba fai.
Don't be arrogant.
Kwa kweli usije kuwa mtu wa kiburi, majivuno.
The Bible says, but remember your God,
Biblia inasema mkumbuke Mungu wako
who has given you strength,
ambaye amekupa nguvu,
who has given you health
ambaye amekupa afya njema
to do your business.
kufanya hayo uliyoyafanya.
Do you know that when you get up in the morning,
Hivi unajua unapoamka asubuhi,
go to your field to cultivate,
nenda kwenye shamba lako ukalime.
someone is sick.
Mtu fulani yuko kule kitandani, ameshindwa kwenda hata kuipalilia bustani yake.
He has failed to go to the garden. Now, then, if you have businesses, you are able to run the business.
Sasa kama una biashara, una uwezo wa kuendesha biashara,
It is because God has given you health.
ni kwa sababu Mungu amekupa siha njema.
Remember your God always.
Kumbuka, mkumbuke Mungu wako.
Remember your God.
Mkumbuke Mungu wako.
And I must say quickly
Na kwa kweli, kwa haraka haraka lazima niseme hili.
that when God blesses us,
Mungu anapotubariki
and then we remember him,
na tunapomkumbuka
and then we remember his work,
na tunakumbuka kazi yake,
God will keep giving us more abundantly.
Mungu ataendelea kutupatia vingi vingi zaidi.
Let me tell you something.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
You cannot outgive God.
Wewe huwezi hata kidogo ukampa vingi Mungu kwamba eti aendelee kukupa.
And God will not want you to challenge him, to beat him in giving.
Na Mungu hatataka
You can't.
hata kidogo eti uanze kama vile kumwambia ngoja nikupe zaidi ili unipe.
So when you give two,
Sasa unapofanya hili,
God will give you four.
kwa kweli ukitoa viwili Mungu atakupa vinne.
He will overtake you.
Kwa kweli atakupa vinne.
When you give to God, you can't outgive God.
Unapomtolea Bwana huwezi hata ukampa mpaka vikazidi.
God will give you more abundant.
Ataendelea kukupatia vingi zaidi.
When you are doing God's work,
Unapofanya kazi ya Injili,
God will do your work.
Mungu atasimamia shughuli zako.
That's what happens.
Si hiki ndicho kinachotokea.
Do the will of God. Do the will of God.
Kwa kweli fanya mapenzi ya Mungu,
And God will do your job.
Bwana atasimamia shughuli zako.
That's what happens.
Sasa hicho ndicho kilichotokea.
Let me finish with this quotation from Martin Luther, the Reformer.
Ngoja ni some hii nukuu kutoka katika mwana matengenezo Martin Luther.
He said,
Anasema,
all that I have tried to keep,
vyote ambavyo nimeendelea kuvishikilia kwa kweli nimevipoteza.
I have lost. All I have invested in Jesus Christ,
Vile ambavyo nimeviwekeza katika Yesu Kristo,
I shall possess for eternity.
kwa kweli nitakuwa navyo milele na milele.
Remember your God.
Kwa kweli mkumbuke Bwana wako.
Remember your Father.
Kwa kweli mkumbuke baba yako.
Martin Luther is saying,
Martin Luther anasema,
all that I decided to keep,
vile ambavyo nilimnyima nilivipoteza vyote,
I lost them all. But all I decided
lakini vile vyote ambavyo nilijaribu kumpatia kwa kweli nitavipata tena milele zote.
to give, I'll have it for eternity. Remember your church.
Mkumbuke kanisa lako, mkumbuke Mungu,
Remember God. Remember the poor.
wakumbuke maskini.
Work very hard.
Kwa kweli fanya kazi.
Africa, work hard.
Afrika, fanya kazi kwa bidii.
God has blessed you.
Mungu amekubariki.
You have good rains.
Una mvua nzuri,
You have the good land, fertile land.
una nchi na ardhi nzuri yenye rutuba.
Africa, you have rivers.
Afrika, una mito, kwa kweli una maziwa, kwa kweli una bahari.
You have lakes. You have oceans.
Don't remain poor.
Hutakiwi kubaki maskini.
Tanzania, you have the ocean with you.
Tanzania una bahari pale,
You have Lake Victoria, I think.
kwa kweli una ziwa Victoria,
Maybe other lakes and rivers.
labda na mamito mengine na maziwa mengine, lakini pia una ardhi nzuri
You have the land. You have your hands.
na una mikono.
Tanzania, work very hard and God will bless you.
Wa Tanzania, fanyeni kazi kwa bidii na Mungu atawabariki.
Church of the Living God,
Kanisa la Mungu aliye hai,
you have your Father on the throne,
una baba yako aliye katika kiti cha enzi,
ready with the blessings
kwa kweli aliye tayari kutoa mibaraka,
to shower them on you.
kukubariki kweli kweli.
Church of the Living God,
Kanisa la Mungu aliye hai,
be united.
kwa kweli muungane, fanya kazi kwa bidii na Bwana atawabariki.
Work very hard, and the Lord will bless you. Africa, be united.
Afrika, muungane,
Love one another.
kwa kweli mpendane,
Work very hard, and the Lord will bless us.
fanyeni kazi kwa bidii na Bwana atawabariki.
Tanzania, be united.
Tanzania, kwa kweli muungane, kwa kweli mbariki kila mmoja, fanya kazi kwa bidii, Bwana atawabariki nyewe wa Tanzania.
Love one another. Work very hard, and the Lord will bless Tanzania. Blessings are ready for God to give us.
Mibaraka iko tayari, Mungu ambaye anataka kutumwagia.
What remains?
Sasa kinachobaki ni kufanya kazi tu, ni kufanya kazi tu, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii.
Hard work. Hard work. Hard work. Hard work. God bless you.
Mungu awabariki. Shall we pray? Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa neno hili la uzima. Umetuambia kwamba tufanye kazi kwa bidii, lakini tuungane, na kwamba tatizo sio wewe, ni akili zetu zilizolala. Tuamshe kuanzia sasa, ee Mungu wetu, na tukafanye kazi kwa mikono yetu uliyotupatia ambayo haijavunjika, akili zetu ambazo hazijaharibika Bwana, kazi tumie kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii. Nchi yetu yenye maziwa, bahari, mito, Yesu, Afrika tunahitaji tufanikiwe, maana wanaohitaji kufanikiwa ni wale watoto wa Mungu, na sisi ni watoto wako. Endelea Bwana kutupatia akili ya kufanya kazi, tusibweteke, kwa kuwa mchungaji ameongea, umemtumia vyema kuongea katika hili. Mama mmoja aliyeko kwenye kona pale, baba mmoja anayetufuatilia kupitia katika mitandao ya kijamii, binti mmoja ambaye amekata tamaa, aendelee sasa kuguswa, aamke, ajue kwamba mibaraka ambayo umetupatia tayari na rasilimali nyingi zisipotumika Bwana ni kulitukana jina lako. Asante kwa neno hili, asante kwa mkutano huu, asante kwa kwaya hizi, asante kwa mchungaji Nyirenda. Jina lako litukuzwe, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.